Namna. Haleluya. Eti watu wanalia na HIV, HIV. HIV, HIV. What is HIV? What is HIV? Hapo malaika wameshaanza kushughulika na kesi ya HIV.
Amen.
Yes, kamera, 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 kamera. Kwanza mpe upako. Mpe upako wa uponyaji. Raso prahada shekedia duza. Laza da zuda prahada shekedia duza. La mashekete zuda prahada shekedia. Pa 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 shekede de zudu dudu. Shekede. Thank you Lord, thank you Lord. Nyamaza, nyamaza chini. Usilie kabisa. Ha. Ungekuwa unalia kama nabii wa kufanya hivi asingekuwepo. Kwamba sasa nitaenda wapi? Pa kwenda papo, pa kushtaki papo. Tunaenda kwenye mahakama, mahakama ya Mungu. Tunaenda kwenye high court. Tunapeleka bili ya mashtaka. Tunamwambia Mungu, shetani amemnyanyasa mtu huyu na ukimwi, na kansa, na kansa ya kizazi. Lakini Yehova, kumbuka mwanao Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, kuhani mkuu, kuhani mkuu, kondoo asiyekuwa na hatia, alichinjwa pale msalabani. Baada ya ile damu kuchuruzika, alisema yamekwisha, ukimwi umekwisha, kansa imekwisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ya, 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 ya. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. In Jesus' mighty name. Yes. Yes. Mpe atuele aeleze. Kuna HIV, kuna kansa. Naomba ugeuke hivi, geuka hivi.
Kabla ya kwenda kwenye operation mdogo wangu alinipigia simu.
Yes. Eleza shida ulizonazo. Ili atakapokuwa amepona tumuoneshe hata kwamba dada, unakumbuka tarehe fulani ulikuja hapo kusema moja mbili tatu.
Nimepewa transfer kwenda Bugando.
Si kama huyo umemchukua. Kamera ulimchukua huyo? Huyo ulimchukua.
Eh.
Aha.
Nimepewa transfer ya kwenda Bugando, nikaanza kuchangisha hela, nikampigia mdogo wangu yuko hapa Musoma kwa makubwa hapa, akaniambia, dada, kabla hujaenda Bugando njoo kwanza huku ufanyie maombi.
Ndio.
Nilifika hapa Ijumaa, nikaja kwenye mkesha kidogo, nikawa najisikia afadhali, nilikuwa siwezi kuamka.
Ndio. Kwenye mkesha sikuwepo, sikuwekea mkono.
Ndio.
Leo nakuwekea mkono. Leo nakugusa mwenyewe. Kansa mfuko wa kizazi una shida gani?
Nilipima nikakuta na kansa ya shingo ya mfuko wa kizazi, nikapima ultrasound na uvimbe, maji machafu yananitoka damu kila siku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani mizigo yote yameweka kwa mtu ili hakikisha na kumaliza kabisa, lakini amechelewa. Amefanyaje? Amechelewa. Shetani amechelewa, shetani amechelewa, shetani amechelewa. Yes. Baba unayeishi na kutawala, kwa kuwa kweli Baba uko mahali hapa, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wewe Mungu unayeishi na kutawala, I rebuke HIV. I rebuke cancer. I rebuke sin. I rebuke it. I rebuke it. In Jesus' mighty name. Amen. Raso prata sekete soto frateshe rika sota fraateshe kidia duza katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. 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 Hallelujah. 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 Yes. Yes, dada utaanza kutumia vifaa vya kiroho. Yes, watakuelekeza. Utamwelekeza huyu. Hallelujah. Utamwelekeza, utampa ratiba ya maombi, atakuja ni mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kuna uponyaji. Haleluya. Kuna utajiri, kuna mafanikio. Yote ni kwa uliyopona. Kwa Isaka. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu dada. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa huyu dada. Naomba dada mmoja mkambatie kwa niaba yangu. Kumbatie. Nasikia furaha kubwa sana Mungu kuokoa maisha ya mtu mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yes. Huyu dada mnakumbuka alikuwa analia?
Ndiyo baba.
Ni wiki ipi iliyopita ile?
Iliyopita.
Ni ile nyingine. Ulikuwa umesimama hapa. Unajua mimi nina HIV, mimi nina UVIMBE. Tulifanyaje? Tulimcheka shetani. Alafu kamwambia amefanyaje? Shetani amechelewa. Yaani angewahi tu kabla hajafika hapa, basi angekuwa amemwahi. Lakini amechelewa mpaka akafika hapa. Kama shetani amefanya nini? Amechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kumwombea. Mungu akamgusa huyu binti. Haleluya. Mama yake alikuwa anambeza. Nasikia wanakupa maji kanisani, maji ya baraka. Hata mimi hapo mwenyewe ninayo maji ya baraka. Anatumia maji ya baraka ya wapi? Eh?
Anatumia ya Roma.
Anatumia Roma. Vizuri sana. Lakini vinatofautiana, sawa? Okay. Tayari. Wewe ni ehe. Sasa uliompa hiyo ushuhuda amesemaje?
Sijamwambia.
Hujamwambia? Unataka kufanya surprise? Ah. Pengine angekuwa amefika hapo na yeye. Haleluya. Ongezee maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Ulienda kupima, ulikuwa na shida gani? Tuambie kwa ufupi.
Nilienda kupima nikakuta nina kansa
Naomba uzime, naomba uzime. Aha.
Na kansa ya mfuko wa kizazi pamoja na UVIMBE.
Alikuwa na kansa ya mfuko wa kizazi pamoja na UVIMBE. Unaelewa kansa? Mnaelewa vizuri kansa? Haleluya. Kuna mtu mmoja bilionea Mwingereza aliwahi kufa kwa ajili ya kansa. Aliacha mabilioni ya pesa, akasema akitokea mtu akaponya kansa, haya mpe bilioni hizi za pesa. Kansa haina tiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kansa haina tiba. Ukimwi hauna tiba. Pressure haina tiba. Wanadamu hawana uwezo juu ya kansa wala tiba, isipokuwa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa Mungu wa mbinguni. Mpe maji. Aha. Yes. Akajikuta ana kansa. Najua mapepo na yenyewe yanapanga mpango. Sasa hivi tufungue ibada. Ili likilipuka na yenyewe likilipuke pale, mtumishi aanze kukemea mapepo, alafu ibada ishie hapo. Mmeshindwa. Nyie mpeni maji tu, alafu mfunga hapa kaya. Mpaka nitakapomaliza ibada na nashughulikia.
Nikakutwa na kansa pamoja na HIV.
Kansa na pamoja kansa. Unajua HIV ni ndogo sana kwa kansa.
Ya mfuko wa kizazi,
HIV ni kitu kidogo sana. Eh?
Kansa ya mfuko wa kizazi pamoja na UVIMBE.
Ndio.
Nikaandikiwa transfer ya kuelekea Bugando na nilikuwa sina gharama, nikaanza kuchangisha hela.
Ndio.
Lakini pamoja na kuchangisha nilikosa, nilipokuwa nikielekea sipati msaada wowote.
Ndio.
Nikapigiwa simu nikapewa taarifa za kuhusu huduma inayopatikana hapa
Ulipewa na nani hizi taarifa?
na mdogo wangu.
Okay.
Aliponipigia simu nikaona haina haja ya kuelekea kule Bugando, nikaona nije kwanza kwa Mungu.
Imani kubwa. Akaona aanzie kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ni namba moja. Yes.
Baada ya kufika hapa nikamkabidhi Mungu maisha yangu. Kweli Mungu alionekana siku ya Alhamisi kwenye sifa.
Baada ya muda gani ulikuja? Umekuwa umemaliza mwezi, wiki, wiki mbili?
Nilikuwa na wiki ya pili.
Wiki ya pili. Kwa hiyo ulikuwa na wiki moja na sehemu.
Nikaelekeza, nikamweleza Mungu kwenye sifa shida yangu. Kweli Mungu alionekana siku ya Alhamisi na akatenda sawa sawa na alichokuwa amekikusudia yeye. Nikaona, nikajisikia vibaya. Baada ya kwenda chooni ndo huo UVIMBE ukawa umetoka.
UVIMBE ukatoka kama mtoto. Walifanikiwa kupiga kidogo, lakini zilitoka kama kilo kadhaa za UVIMBE toka tumboni. Haleluya. Ila walipiga ile ya mwisho. Waoneshe kila mmoja angalie. Vitu hivi visaidie kukuza imani. Maana watu wengine wanafikiri kanisani ni tunacheza, tuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, wakati unaendelea kuonyesha. Sasa hivi unasikia UVIMBE, unasikia
Tumbo lilikuwa kubwa, lilikuwa zito, lakini baada ya kutoka hizo nyama, huo UVIMBE, yani sasa hivi tumbo langu ni jepesi, ni dogo, yani limeisha tofauti na nilivyo.
Wow. Haleluya, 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 haleluya. Tumbo limeisha. Maumivu,
Hata maumivu siyasikii tena.
hata maumivu yasikii tena. Hutasikia maumivu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii nguvu iliyomponya huyu dada ikaondoa fibroids. Yes.
Na wewe mwenye kesi kama hiyo, falme hizo zikaguswa na nguvu yenu na zikatoke katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Watu wanashangilia kawaida. Mshangilie Bwana ndio ametenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. HIV hujapima?
Bado sija.
Nenda ukapime na HIV. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Una lolote la kuongea?
Namshukuru Mungu sana, sina cha kumrudishia ila nasema Mungu yupo. Jamani, asiamini Mungu yupo. Mungu anatenda. Mungu anatenda jamani. HIV sio kitu wala mume wangu mimi ilikuwa sio kitu kwake. Ameniona babangu, ameniona Mungu. Sina chochote mimi kumlipa baba.
Amen.
Sijui tu niseme nini, sina cha kuongea. Wapendwa, mbarikiwe.
Amen. Amen. Haleluya. Mungu hahitaji chochote kutoka kwako. Mungu anahitaji moyo wako. Mungu akubariki sana, akupe maisha marefu, akupe familia njema na watoto wenye akili katika jina la Yesu Kristo. Na malaika wanathibitisha hii nguvu inayokupuliza ikaingia kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye mifupa, na wewe Mungu akakuonekania na kubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usiugue tena, usiwe mgonjwa tena. Amen, amen. Nenda, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yaliyoshindikana hapo Mungu ndo anasema, ndio Mungu huingia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasubiri unyoshe mikono. Sasa haya manyama yalikuwa yamevimba kwenye shingo la uzazi, wakati mwingine akienda akakatwa akafanyiwa operation na madaktari, wakati mwingine, nasema wakati mwingine yana tabia ya kuota tena. Haleluya, yana tabia ya kuota tena. Sasa yanapoota mara ya pili huwa shida sana. Haleluya. Lakini zote hizo ni njama za Ibilisi kumtesa mwanadamu, kumwangamiza, kumpeleka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana shetani hatupendi hata kidogo sana. Ndio maana watumishi wa Mungu tunapitia mambo magumu, kwa sababu shetani huwa anahakikisha kila kitu kinakwama. Haleluya. Lakini sisi tunamwambia amefanya nini? Naomba unisaidie kumcheka shetani kwamba amechelewa. Amechelewa. Ajira yako itapatikana siku ya leo. Baada ya ibada hii utasikia simu, unapigiwa simu. Utapigiwa simu habari za ajira yako. Utapigiwa simu na mchumba wako aliyekukataa. Leo atakurudia kwa bidii katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani kwenye ndoa yako. Natangaza amani kwenye biashara yako. Natangaza urejesho wa afya njema. Natangaza amani kwenye familia yenu. Naweka urafiki kati yako na baba yako. Naweka urafiki kati yako na mama yako. Hayatakuwepo mafarakano tena. Itakuwa amani, amani, amani. Itakuwa amani, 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 amani. Naagiza fedha zije upande wako. Airtel Money ikapokee pesa. M-Pesa ikafurike. Tigo Pesa nayo isichelewe. Naelekeza pesa CRDB Benki.